Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, kumbe kile ambacho alikisema mwanadada Mange Kimambi siku chache zilizopita kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Diamond Platnumz kumsamehe baba yake mzazi, na akamwambia kama asipomsamehe baba yake siku akifariki ama akitoweka duniani atatamani sana kuweza kumrudisha ili aweze kumwomba msamaha, halafu haitawezekana. Kumbe pia hata mzee Abdul Juma ameshawahi kusema kwamba ikija kutokea ametangulia mbele za haki, basi hataki kuja kumwona mwanaye akihudhuria katika msiba wake. Karibu sana kupitia Danny Dee TV, taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka na kuzinasa hapa Home of Entertainment. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa subscribe. Baada ya hapo utakuwa umejihakikishia kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. And I'm ready. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, kitu ambacho kimetake over of course ni kuhusiana na baba yake mzazi na Diamond Platnumz, mzee Abdul Juma, ambaye amekuwa akifanyiwa interview za hapa na pale, na kikubwa ambacho amekuwa akizungumza ni kuweza kulalamika ama kumlalamikia mtoto wake ambaye sasa hivi ni mtu maarufu sana. Lakini kumbe hata before, kabla ya sasa hivi kuwa kwenye trendi, mzee huyu pia alishawahi kuwahi kumlalamikia mtoto wake, japokuwa hii ilikuwa ni tofauti kidogo, na kwa hapa aliwahi kuwazungumzia wote wawili kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen. Na hii ilikuwa ni baada ya Queen Darleen kusema kwamba, kuambiwa kwamba unajua mtu anapokuwa mgonjwa anakuwa kama mtoto ama ana act kama mtoto mdogo, na mzee huyo kumbe neno hilo ama maneno hayo ya Queen yaliwahi kumkasirisha, na akasema kwamba hata kama anamdharau kiasi hicho, hata Diamond Platnumz inawezekana anamdharau, lakini hajawahi kumwambia maneno kama hayo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumbe hivi ni vitu ambavyo vilikuwepo before ama vilikuwepo kwa muda mrefu sana, na kama ambavyo tunafahamu ni kwamba inawezekana ukuta ambao watu hawa kwa upande wa Diamond Platnumz ambao amejengewa ama amewekewa ni ukuta mkubwa sana, na inahitaji nguvu kubwa sana kuweza kuangusha ama kuweza kuubomoa ukuta huu, na fikra ambazo anazo jamaa zikamtoka, alafu akamsamehe ama akaanza kumchukulia babake kama ambavyo anamchukulia mama yake ama kama ambavyo anampenda mama yake. Sasa Abdul alishawahi kusema, inaonekana wazi kabisa inaendana na maneno ambayo mwanamama Mange Kimambi pia juzi kati aliwahi kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na huu ulikuwa ni ushauri kwenda kwa Diamond Platnumz kuhusiana na baba yake mzazi mzee Abdul Juma, na akamwambia kwamba Diamond anatakiwa kuangalia sana na anatakiwa awe makini sana kwenye kipindi hiki ama kwenye wakati huu, kwa sababu ya maneno ambayo mzee wake amekuwa akiyazungumza ama vitu ambavyo amekuwa akivizungumza. Mange alimwambia Diamond Platnumz hivi kwamba asipomsamehe baba yake kipindi hiki ama kwa sasa hivi ambako mzee anaonekana analalamika sana, ikitokea siku Mwenyezi Mungu akamuita ama akatangulia mbele za haki, basi Diamond Platnumz inawezekana akawa ni mmoja kati ya watu ambao watateseka sana juu ya kuondoka kwa baba yake mzazi, na akamwambia atatamani sana Diamond Platnumz mzee wake awepo ili wayamalize na wawe freshi, ila muda huu hautakuwepo tena na hatomuona. Kwa hiyo huo ni ushauri ambao Mange Kimambi alimpa na akamwambia Diamond Platnumz. Nafikiri alitakiwa pia kuchukulia hii issue ikawa ni serious sana kwa upande wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikiongeleka sana kwa hapa nyumbani na vinamhusisha Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla, yeye pamoja na mama yake mzazi Bi Sandra. Watu wengi sana wanashinikiza sasa hivi Diamond Platnumz kuweza ku cool down na kuweza kusahau ama kuweza kuachana na haya mambo ya kifamilia ambayo amejengewa mazingira hayo na kuweza kumsamehe mzee wake na maisha mengine pia yaweze kuendelea kama kawaida. Na taarifa ambazo ziko mjini sasa hivi zinadai kwamba baba yake na Diamond Platnumz mzee Abdul Juma ni mgonjwa ama anauguliwa na mguu, na amekuwa akitamani sana kuweza kupata msaada kutoka kwa mtoto wake ambaye ni mtu ambaye sasa hivi of course ana pesa nyingi sana, ama anatajwa pia moja kati ya vijana ambao wana pesa nyingi sana. Mbali tu na kuwa na pesa, pia anatajwa kuwa moja kati ya kijana ambaye anawainspire ama amewafanya pia vijana wengine waweze kupenda vitu ambavyo anavifanya, hasa vile vya kimaendeleo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo endapo kama jamaa ata take serious na akamsamehe baba yake mzee Abdul, nafikiri maisha yanaweza yakawa mazuri zaidi ama yakaendelea kuwa mazuri zaidi, japokuwa sio mabaya kwa sasa hivi pia, ila inawezekana yakatengenezwa yakawa mazuri zaidi kwa sababu atakuwa ameshatengeneza mahusiano kati ya wazazi wake wote wawili. Na siku zote unaambiwa kwamba wazazi ama mzazi ni Mungu wa pili. Kwa hiyo inatakiwa pia uishi naye vizuri, na pengine chochote ambacho kinaweza kikakupata, na maneno yao mara nyingi yamekuwa yakifanya kazi. Akizungumza kitu inawezekana kikatokea na kikakupata vizuri tu na ukashindwa kabisa namna yote ya kuweza kukwepa kitu hicho. Kwa hiyo ni umakini pia unahitajika. Baki na sisi kwa taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati, kila ambapo zinakuwa zinatufikia basi tunahakikisha na wewe tunakusogezea ama tunakumegea. Unaweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kupitia Danny Dee TV, Home of Entertainment. Heshima sana kwa wewe ambaye unatufuatilia kila siku na kila wakati, na heshima kubwa sana kwa wewe ambaye umejiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe. Mimi nakuheshimu sana na endelea kubaki na sisi kila siku na kila wakati. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Usipojituma utatumwa milele, halafu Mungu akupi kama hataki.